Naam, karibu. Tunazidi kuendelea na Clouds 360 hadi pale saa 4 kamili za asubuhi baada ya kupata briefing kidogo kutoka kwa ndugu yetu Gabriel Mwang'onda kuhusiana na ziara Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kule nchini China. Tumeingia katika ukurasa mwingine sasa ambapo tunazungumza na watu ambao wanakwenda kutuwakilisha kimataifa. Maanake tunazungumzia siasa za kimataifa, diplomasia ya uchumi na vitu kama hivyo vinahitaji wawakilishi ambao wako very smart vichwani mwao. Sasa ni majuzi tu hapa ulifanyika uchaguzi wa kumpata mbunge ambaye atakwenda katika bunge la Afrika Mashariki, na maana mwakilishi wetu katika bunge hilo kujaza nafasi ya mbunge ambaye alikuwepo ambaye ametangulia mbele za haki. Sasa bahati nzuri tukawa tumefuatilia uchaguzi ule na amepatikana Dr. Gladness Salema ambaye ni malkia wa nguvu kabisa ambaye anakwenda kutuwakilisha katika bunge hilo la Afrika Mashariki, kwa kifupi kama EALA. Sasa tuko naye hapa studio, tupige naye story kidogo namna gani ambavyo pengine amepokea nafasi hiyo ya kuchaguliwa na kwenda kutuwakilisha, historia yake fupi na mambo mengine tu kutoka kwake, lakini ukumbuke kwamba yeye ni mwanataaluma. Habari za asubuhi Dokta.
Salama kabisa.
Hongera sana.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera sana, hongera sana. Tungependa kujua kwa faida pia ya mtazamaji ambaye anatazama Clouds 360 siku ya leo, anapotokea Dr. Gladness Salema mbele za watu ni mtu wa aina gani? Pengine utupitishe katika historia yako fupi tu kwamba Dr. Gladness Salema ni nani hasa? Karibu.
Asante sana. Mimi ni Mtanzania, ni Mtanzania halisi. Nimesoma Tanzania kuanzia shule ya msingi hata sekondari, lakini hata degree yangu ya kwanza nimeisoma Tanzania, degree yangu ya pili pia nimeisoma Tanzania. Degree yangu ya kwanza nilisoma Sokoine University.
Morogoro.
Yes, Morogoro. Degree yangu ya pili nimesoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na Sokoine University nilisoma BSc Food Science and Technology, na kwenye degree yangu ya pili nikasoma Masters in Business Administration, na nikawa more interested kufanya masuala ya finance. Baada ya hapo niliajiriwa na Heritage Insurance na nilifanya kazi mwaka mmoja, kisha nikarudi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nilipopata fursa ya kurudi kuingia kwenye academics. Kwa hiyo nilirudi nikafanya kazi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama mwalimu, kama mhadhiri, kama mtafiti, lakini pia kama consultant. Na baadaye nikapata fursa ya kwenda kufanya PhD. PhD yangu nikafanya Norway, Molde, chuo kinaitwa Molde University, specialized in logistics. Kwa hiyo mimi kwa maana ya profession, kwa maana ya background yangu, ukinisikiliza vizuri utaona kwamba ni multidisciplinary person. Lakini baadaye niliamua kustick kuendelea kuwa, niliamua kuwa mbobezi kwenye masuala mazima ya logistics and supply chain management. Lakini pia ni mama ya, nimeolewa, ni mama, nina watoto wangu wanne. Kwa hiyo ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Nikitokea kwenye jamii kwamba Gladness ni mtu wa namna gani, labda nikisema kwa ninavyojifahamu. Mimi najifahamu kama mtu ambaye sikati tamaa. Ninajifahamu kama mtu ambaye ninajiamini, lakini pia najifahamu kama mtu mchapakazi, mtu ambaye napenda kuona matokeo. Kwa hiyo mara nyingine ninaweza kusema kwamba ninaweza nikapush mpaka tupate matokeo. Kwa hiyo hizo nazijua kabisa kwamba ni sifa zangu. Lakini pia ni mtu ambaye napenda mashirikiano na wengine. Nina marafiki wengi wengi, wa namna tofauti tofauti, wa kaliba tofauti tofauti. Nina marafiki zangu ambao hata wengine hata hawajasoma, lakini ni marafiki zangu, tunaheshimiana, tunasalimiana, tunajiongeleana. Kwa hiyo kwa namna fulani naweza nikasema kwamba ninavyojifahamu mimi ni mtu ninayefikika. Ninayefikika na watu wa makundi mbalimbali. Lakini pia mimi ni mtu ambaye ninaguswa sana pia na maisha ya watu wengine. Kwa hiyo nina watu wengi tu ambao nimegusa maisha yao kwa nafasi yangu, kwa uwezo wangu huo huo nilio nao. Kwa kifupi naweza nikasema huyo ndio Gladness, na namshukuru Mungu kwa namna ambavyo nipo. Yeah, asante.
Nakushukuru sana. Kwa Historia ambayo umetufahamisha hapa sisi pamoja na marafiki zetu ambao wanatazama hivi sasa ni kwamba wewe ni mwanataaluma na kama ulivyozungumza ni mtu ambaye unajiamini. Watanzania wangependa kuona namna ambavyo unarithisha maarifa ulikuwa nayo wewe kwa jamii ya Watanzania wengine ambao katika vyuo na kadhalika na kadhalika, lakini sasa wanakuona katika ulingo wa siasa. Pengine ni kitu gani ambacho kimekuvuta zaidi katika siasa, au pengine ni nani ambaye alikuwa anakuvutia zaidi? Msukumo umetoka kwa nani mpaka ukasema hebu nijaribu kidogo kusogea huko katika siasa? Pengine imetokana na nini hasa? Ni wewe mwenyewe au kulikuwa kuna some sort of push from behind?
Asante. Kwanza kabisa niseme kabla hatujaongelea kuhusu siasa, mimi ni mtu ambaye nimekuwa ninawekeza kwenye kujitengeneza mimi mwenyewe. Kwa hiyo kujitengeneza kwa maana ya yule mtu ambaye nadhani ninapaswa kuwa. Kwa hiyo nimewekeza kwenye kujitengeneza. Mimi ni mtu ambaye sishindwi kujilipia, nikafanya training ya leadership za uongozi, nikajifunza mambo mengine ziada ya huu upande wangu wa academics. Kwa hiyo kwa kipindi sasa nimekuwa ninawekeza juu yangu mwenyewe, lakini pia ninawekeza kujifunza kwa watu wengine na kuwafuatilia. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninaweza nikasema kwamba nina role models wengi tu ambao ninawafuatilia na ninajifunza kutoka kwao. Lakini niseme wazi kabisa kwamba mimi ni mtu ambaye nimevutiwa sana na Mheshimiwa Rais. Kwa sababu nimeona ni mama, ni mama kama mimi, si ndio? Ni mwanamke, na kila wakati akiongea historia ya maisha yake, Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, unaona kabisa kwamba kulikuwa na matofali alijenga. Alikuwa anafahamu wapi kwa namna fulani kuna mahali anaelekea na hakuishia njiani, lakini unaona kabisa jitihada za kutengenezeka, jitihada za kuthubutu. Kwa hiyo ilinipa kuona kabisa kwamba kumbe inawezekana mimi pamoja na kwamba ni mwanamke, ni msomi, nikaweza kupiga hatua na kuleta pia niseme impact kubwa kwa jamii kubwa zaidi. Kwa hiyo katika hiyo kujitengeneza na kuona kwamba kuanza kupata hiyo kiu na nia ya kwamba ninaweza nikagusa jamii kubwa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo ndipo ambapo nikaona kwamba fursa inaweza ikawa ni hii kwamba nikiingia kwenye siasa, maanake kwamba nina leadership, lakini pia ninachanganya na siasa, nitaweza pia kugusa jamii kubwa zaidi. Kwa hiyo nimekuwa ninajitengeneza nikiwa nina hayo matamanio. Unajua kila mtu ana matamanio. Yani kwamba hata nikiwa pale kwenye academics, hata kwa watu ambao wa karibu sana wanaonifahamu, yani nilikuwa nina feel kabisa kwamba I have to do something more. Yani ilikuwa inakuja ndani yangu kwamba natakiwa nifanye zaidi. Hata pale chuoni pia nina support sana community. Na kwa mfano youth, mimi ninashiriki sana kuwa inspire youth, hata wanafunzi wetu wengi sana, not at individual but as a group. Kwa hiyo kwamba niguse maisha ya watu wengine na wenyewe pia niwasaidie pia waweze kupata badiliko. Kwa hiyo imekuwa ni nia yangu, yani ninadhani hiyo karisma Mungu aliniwekea ndani yangu kwamba kutamani kugusa wengine. Kwa hiyo na mimi nikaona kwamba siasa kwa maana ya the political ground, the political platform ni mahali ambapo nitaweza kuwa more influential, nikaweza kusaidia pia taifa langu kuwa for example na hizo inclusive policies ambazo kwamba tunagusa kila Mtanzania anaweza kuguswa, na pia tukaweza kuleta mabadiliko ambayo ni endelevu. Kwa hiyo niseme tu kwamba hiyo motivation haijaanza leo, yani ninayo, hata tuna mobilize wenzangu tukaanzisha hata trustee ambayo tunajaribu kugusa makundi maalum, na sana mpaka sasa hivi tunagusa ni wamama na watoto hao ambao kwenye mazingira magumu, Inaitwa Hand of Grace Trustee. Kwa hiyo kiu hii ya kutaka kugusa wengine, hiyo ninayo ya kutaka kuhudumia wengine, na nimeshakuwa nafanya tu hata kwa rasilimali zangu mwenyewe na hata kwa kumobilize wenzangu, nimekuwa tunagusa maisha ya watu. Kwa hiyo niseme tu kwamba hiyo iko ndani yangu, na mimi nimeona kabisa kwamba the political platform ndio ambayo inaweza ikaleta ikanifanya nikawa na big impact ya kuwezesha hiyo kiu yangu kuweza kufanya nini, kutimilizika. Ya, kwa unaweza nikasema hiyo ndio ambayo ilikuwa ni motivation kubwa kabisa.
Asante sana. Sam.
Asante.
Karibu sana dokta. Ulipo tunajua ni mteule kwa sasa, hujaapishwa bado, hujafika kule mbele.
Ndio.
Ulipima pia mchango wa maarifa uliokuwa nayo, mjumuiko wa maarifa ya experience yako ya shule, chuo, kwa maana inaweza kuwa na mchango mzuri kabisa kwenye nafasi unaenda kuigombea, kwa sababu najua sometimes tunaenda kukutana na watu kutoka kwenye mataifa mengine na pengine tukiwa limited sana resources, hususan ya human resource, nataka mtu ambaye kidogo anaweza kucompete, sio tu represent tu. Ulifikiri kwa maana kwamba maarifa uliokuwa nayo anaweza kutosheleza kule? Hilo la kwanza. Kila pili, how do you balance the maisha yako na familia na mwenyewe pia, kwa sababu uko unajiendeleza nini, at least wewe ni mama nina nini, kuna mahali panalemea zaidi au tunaenda sawa?
Asante sana mwezeshaji. Niseme tu kama nilivyosema, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kama Mtanzania. Kwanza niseme mimi serikali yangu imewekeza kwangu kuweza kufikia hapa nilipo. Hakuna mahali nimejilipia mimi katika kusoma kwangu. Kwa hiyo kwanza hilo nasema kabisa kwamba naishukuru sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu imewekeza kwangu, wakanitengeneza. Mimi nimetengenezwa pamoja na mchango wa wazazi wangu, Engineer Ladislaus Salema na Mama Anne Salema waliwekeza kwangu pia kunitengeneza nikawa na capacity ambayo ninayo. Niseme tu kwamba mimi ni senior officer. Niko tayari kwenye senior officer, nimeshashika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo nina experience kama ulivyosema, nina experience kubwa tu, lakini pia nimeshiriki pia katika kuandaa mipango ya kitaifa. Nilishiriki kwenye ile ASDP2 ile ya kilimo, lakini hata sasa hivi mimi ni mjumbe wa wataalam, ni mmoja kati ya wale wataalam ambao tulipata neema ya kuteuliwa kwa ajili ya kuandika vision ya taifa, vision ya Tanzania 2050. Kwa mimi nipo kwenye ile team pia. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba Mwenyezi Mungu amenipa fursa ya kutengenezeka, ya kupata juzi mbalimbali na experience mbalimbali. Kwa hiyo ukijumlisha tu yote, kaangalia na kusoma kwangu, ile education level, nimejitahidi kwa kweli kuhakikisha kwamba ninakuwa na skills ambazo zinahitajika, lakini pia sasa hata katika kufanya mambo, kuandaa kwa mfano hiyo mipango ya kitaifa ambayo kama tunavyofahamu Mheshimiwa Rais alisema usipojua kujipanga usubiri kupangwa. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ninaamini kabisa kwamba hizi experience za kushiriki katika kuandaa hii mipango ya kitaifa zimenipa fursa ya kulielewa taifa letu vizuri sana. Kwa hiyo ukijumlisha sasa na ile academic background na utafiti juu, mimi ni mtafiti. Nimefanya tafiti, nimetoa machapisho hata kwenye media zingine ambazo ni za kimataifa. Kwa hiyo nimefanya vitu vingi ambavyo ukiviunganisha vyote pamoja kwa kweli naona
Mchango
yani vimeniweka kwenye nafasi nzuri, lakini pia vitaniwezesha sasa nitaweza kuwa na uwezo kule kama ulivyosema kwamba tunaenda kuwakilisha, naenda kuwa ninawakilisha Watanzania wenzangu, ninawakilisha serikali yangu, ninakiwakilisha chama kule, yani niweze kuwa na uwakilishi ambao ni mzuri, wenye tija, wenye kuleta tija.
sawa.
Kwa hiyo ninaona kabisa kama ulivyosema ni seti ambayo inaniwezesha. Sasa ikija kwenye balancing Ya, kama ulivyosema kwamba mambo ni mengi, lakini mimi ninaamini kabisa kila mwanadamu ana uwezo wa kupanga. Una uwezo wa kupanga kwamba unafahamu kwamba una majukumu mengi, kama hivyo ni mama, una familia, una majukumu mengi sana kama mama, na bado yani nipo yani kama mama kabisa, yani ukija nyumbani kwangu ni mama kabisa. Nafanya majukumu yangu, lakini pia kuna career development pia, lakini pia sasa unatakiwa pia kuhudumia wengine, unatakiwa pia kusupport serikali yangu. Niseme tu mimi najipanga. Mimi ni mtu ambaye ninajipanga na huwa nina vipaumbele vyangu. Yaani huwa sisambai. Kwa hiyo huwezi ukanikuta mimi kila mahali. Hilo nimeliweza.
Okay.
Walau namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ninaweka vipaumbele vyangu kuhakikisha kwamba najua kwamba nini ambacho ni kipaumbele na ninasimama navyo. Kwa hiyo huwezi ukanichukua tu ghafla. Yaani kwa mfano hapo ukanipigia simu saa 8 mchana ukasema twende,
Tuwenzetu Morogoro.
yani itabidi lazima tuwe kwamba tumepanga, kwa sababu ni lazima nihakikishe inakuwa hivyo ili niweze kutimiza majukumu yangu. Lakini kitu kingine pia mimi namshukuru Mungu, mume wangu ni very supportive. Very very supportive. Kwa hiyo hilo nalo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba yako mambo mengi tu ananisaidia, yani tunaenda pamoja.
Okay.
Tumekubaliana sisi ni wamoja, kwa hiyo tunaenda pamoja, kwa hiyo ananisaidia mengi tu pale ambapo mimi kuta labda hivi nimepungua, ananisaidia na ananisaidia ku fill the gap ili hata ile gap isionekane hata kwa watoto, kwamba labda mama hayupo au kuna hiki na hiki ambacho hakiendi sawa.
Okay.
Lakini hata naye pia kuelewa na kukubali kwamba nina majukumu. Lakini niseme ukweli, kwa kuelewa hiyo changamoto, nimejitahidi sana sana kujiprune, na kuhakikisha kwamba nakuwa ninatembea na yale mambo ambayo ni machache lakini ni ya msingi kutokana na kule ambako nadhani kwamba ninapaswa kuelekea. Lakini pia namshukuru Mungu kwamba nina support nyumbani, familia. Namshukuru sisi tulizaliwa kwenye familia ambayo tumeshikamana. Tuko watoto 6 tumeshikamana.
Umoja ni nguvu.
Kwa hata nikiona nimezidiwa, mimi kumwambia wifi yangu chukua watoto, naomba kanifanyie hiki, ndugu yangu, dada yangu hiki na kile. Sisi tuna wote na kaka zangu tunapeana sana hiyo support. So the social support kwa kweli I can never ignore it. Imekuwa ni msaada mkubwa kwangu, kwamba hata kama niko busy, una namna watoto utasema hata tu anti atawachukua, atawafurahisha na nini. Kwa hiyo siku zinakuwa zinaenda. Kwa hiyo niseme ukweli kwamba kwa watu ambao wa kaliba kama yangu, bila kuwa na social support, hata nyumbani, na mwenzako akakuelewa akakusupport, inaweza ikawa ni changamoto, kwa sababu mwanadamu ni huyu mmoja, alafu ana masaa yale yale ndani ya siku. Kwa kama ana majukumu mengi, manake anahitaji msaada, lakini pia anahitaji watu ambao watakuwa waelewe hayo mazingira ambayo anayo. Lakini pia niseme kwamba ni lazima na wewe mwenyewe ujue kabisa kwamba kuna watu hapa pengine wanakosa haki zao, sasa utafanyaje? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nikiwa na fursa, yani nina maximize kabisa, nina maximize kwamba nahakikisha naweka mambo yangu sawa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli.
Okay.
Yani kwamba ukija nyumbani uwezi ukasikia watu wanasononeka, watu wamenyong'onyea kwamba huyu mtu hayupo hapa, uwepo wake haupo.
Wanafurahi.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo hilo nashukuru.
Dokta, katika wale wagombea pale kimsingi tulikuwa tukujui sana, hatukujui kiivo sisi. Kwa tuna majina yetu pale, tunasema huyu na wengine wakatrend pale, tunasema bwana wanataka ile nini bwana nini dodo.
Dodo.
Dodo. Sasa ghafla tukaja kusikia dokta kashinda. Dokta kapitishwa. Ulipokeaje matokeo yale yalipokuwa yametolewa? Kwanza mwenyewe ulikuwa unajiona kutokezea upande wa pili wa bahari ya Sham, au ulikuwa unajiona mimi nimetoka lakini nimepata experience, lakini mwisho wa siku unakuja kutangazwa? Wewe ulipokeaje yale matokeo na ulikuwa unajiona utatokezea kule?
Asante. Ule ulikuwa ni ushindani, si ndio eh?
Kabisa.
Na katika ushindani wowote lazima kunakuwa na mshindi, si ndio?
Kabisa.
Lakini kama washindani wako wengi, ina maana wale wote pale walikuwa wanajiamini kwamba wanafaa kwa ajili ya ile nafasi. Kwa hiyo hata mimi ilikuwa hivyo hivyo kwamba ndio nilikuwa naona tuko mpaka ile ya tunatangazwa kwamba tuko 10 pale, na nikiwaangalia wengine ninawafahamu, najua kabisa uwezo wao. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa nasema kabisa huu kweli ni ushindani.
Ushindani.
Kwa hiyo kwa kweli nilikuwa ninajiandaa. Yaani ungenikuta ninavyojiandaa, ninavyosoma, ninavyotaka kujua, ninavyo consult, ninavyo ilikuwa invest, yes, unajiandaa na ushindani kwa sababu mimi niliamini ule ni ushindani na niliamini pengine wote tuna equal chance ya kuweza kufanya nini, kuweza kushinda, na ndio maana tuliaminiwa wote tukaletwa, kwa maana kwamba tulionekana kwamba either of them anaweza akafaa.
Unajiandaa na ushindani. Yes. Na ushindani. Kabisa. Kushinda. Yako.
Ya, kwa hiyo niseme ukweli kwamba kwangu mimi niliupokea ule ushindani very serious. Very serious kabisa. Ehe, na kujiandaa. Lakini pia mimi kwa imani yangu, mimi mambo yangu yote nayapeleka mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nilimuomba Mwenyezi Mungu na nikamwambia Mungu wangu kwamba kama haya ni mapenzi yako yatatimia. Kwa I was at peace, nikiamini kwamba ni mapenzi ya Mungu na kwamba atatimia. Na hata ile tu kubaki katika wale 10, kwangu mimi nilimshukuru Mungu. Kwa sababu ulikuwa ushindani, tulikuwa zaidi ya 40.
Kabisa.
Kwa ile tu kwanza hatua ile tu kwanza nikasema namshukuru Mungu. Kama unavyosema kwamba pengine watu wengi walikuwa yani huyu sio popular figure Lakini nikamshukuru Mungu nikasema ina maana kuna kitu kimeonekana.
Kabisa.
Chama kimeona kitu ndani yangu. Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama, manake majina yale yanapitishwa kamati kuu, ameona, wameamini. Mheshimiwa Rais ameamini, viongozi wa chama wameamini kwamba na mimi nina nafasi ya kufanya nini, ya kuwawakilisha. Kwa hiyo nikasema ile ikaniongeza ujasiri. Ile ikaniongeza ujasiri kwamba okay, kwa hapa sisi wote tumeaminiwa.
Yes.
Sisi wote tumeaminiwa.
Na
Na ikaniongezea ujasiri kwamba kumbe kweli, maana tulifanywa interviews. Tumepeleka tumejaza forms zinazoonyesha hata ni kama resume zetu. Kwa hiyo nikasema okay, kwa hiyo imechambuliwa ikaonekana pamoja na zile interviews ikaonekana kwamba na mimi naweza kuwemo kati ya hao 10. Kwa kweli nilimshukuru Mungu, lakini ikanipa ujasiri sana. Ikanipa ujasiri kwa sababu ule mchakato kwa mimi nilivyouona ulifanywa kwa weledi mkubwa sana. Yaani mimi sikuona hiyo dhana ya, sikuona upendeleo, sikuona kama kuna namna nyingine. Hapana. Kila kitu kilienda kwa utaratibu. Kwa kama kila kitu kilienda kwa utaratibu na kanuni, alafu wakatoka wa 10. Kwa hiyo mimi tayari pale nikasema hapana. Yaani hii tu kwanza namshukuru Mungu. Lakini ina maana huu mchakato sio wa kawaida. Umeona eh? Kwa hiyo niseme kweli nilijiandaa. Yaani ile siku majina yametangazwa, yale 10, yani sikulala. Narudi, napitia. Na nadhani tutangazwa kama leo, kesho yake tunaenda Dodoma kwa ajili ya kikao cha chama. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba niliendelea kujiandaa na mimi niliamini kabisa wale wote ni washindani. Kwa hapa kila mtu unaongeza, si ndio? Unaongeza, unaongeza, unaongeza consultations pia, kwa sababu kweli sijawahi kuingia kwenye kinyang'anyiro cha hali ya juu, cha juu vile.
Cha juu vile.
Kwa hiyo hata una consult hata wengine ni viongozi tu ambao wako kwenye political ground kwamba what do you expect? Na yani natakiwa ni iweje, nijiandaeje na nini, unashauriwa kwamba uwe namna hii, you know, this is the best way to do. Lakini pia kuhakikisha kwamba nafuata maelekezo ambayo tunapewa na viongozi kwamba mwende hivi itakuwa hivi. Kwa nilikuwa natembea mule mule ambako Viongozi wetu wa chama walikuwa wanatuelekeza hata airport ufike saa ngapi. Sawa? Kwa hiyo kila kitu, yani I said no, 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 sitaki kutoa any loop ya ku yes.
Disqualification.
Kwa hiyo I was so keen with it kwa kweli. So keen, na namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niseme tu kwamba wakati zile kura zinapigwa, tumekwambia ni ushindani, na mimi nimeamini wale wote sisi tunafaa.
Ndio. Iko chances.
Kwa hiyo ni yani huku ndani kwa kweli I was just nilikuwa naomba, namwambia Mungu utanisaidia. Yani kufika hapa ni wewe umenisaidia, kufika hapa ina maana mimi nimeaminiwa. Kwa hiyo unipe kwanza unipe ujasiri, lakini pia unipe kuonekana vile ambavyo waliponichambua waliniona. Unajua pale unaweza ukashindwa hata kuongea eh? Kwa hiyo kujiandaa niwe jasiri, lakini ndani nikiamini kumbe nafaa. Yaani hiyo ilinisaidia sana. Kwa hiyo niseme tu kabisa kwamba mimi nilichukulia ule ushindani kwamba ni ushindani kweli kweli, na ukweli nilijiandaa.
Okay.
Yaani hata tulivyofika kule mimi bado
Anaperuzi tu.
Final touches.
walimu unanenepesha ng'ombe siku ya mnada. Hivyo hivyo kwamba bado una feel kama you can add one point, you can know more, you can. Kwa hiyo niseme ukweli kwamba mchakato haukuwa mwepesi. Haukuwa mwepesi.
Sawa sawa.
Ya, lakini namshukuru Mungu.
Dokta, kuna kitu ambacho nakiona kwako, kuna dhamira pale ndani.
Ya.
Lakini pia umezungumzia kuhusiana na namna ambavyo yani umewekezwa. Naweza nikazungumza hivyo kwa sababu umezungumzia hasa kwa mfano kwenye elimu yako ni kwamba serikali imekuwa ikikushika mkono mpaka kutokana na mifumo yenyewe ilivyo. Na kwa binadamu ambaye ni mkamilifu kabisa ni kwamba dhamira lazima iwepo sasa. Yaani inamaanisha kwamba kuna deni hapa. Kuna deni. Sasa kwenye nafasi ya ubunge wa Bunge la Afrika Mashariki, hebu dhamira yako na deni vimekaaje hapo, na pengine inatija, nafasi hiyo inatija kwa namna gani kwa taifa letu la Tanzania, hasa nikikalia pale pale kwenye dhamira na deni? Tupitishe hapo.
Asante sana. Kama ulivyosema, kwa kweli baada ya kuchaguliwa nilisikia deni ndani yangu. Kwanza chama changu cha Mapinduzi kimeniamini sana. Sasa hapa amesema ukuwa popular wewe. Kwa hiyo ina maana nimeaminiwa kwa vigezo, kwa sifa nilizonazo. Je, ninaenda kusimamaje kule? Na mimi niseme kwamba nimelipokea kweli kama deni. Lakini baadaye pia hata tulivyofika bungeni, nadhani mlikuwa mnafuatilia, wabunge wote pia wameniamini sana. Namshukuru Mungu akanipigia kura nyingi sana. Lile nalo ni deni. Kwa hiyo ninachofahamu na ninachoamini kwa neema za Mwenyezi Mungu, nina wajibu wa kufanya. Na wajibu ambao sitalitia aibu taifa. Lazima mimi kule kama ninakwenda kwa imani hii, serikali iliyoonyesha, chama changu cha Mapinduzi na viongozi wangu wote wakiongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ile imani walioweka, lakini na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani kwa imani ile walioweka ndani yangu, ina maana sitakiwi kuletea taifa aibu. Ni lazima nihakikishe kwamba naenda, nasema ku add value, kwa sababu mimi sio mbunge peke yangu kule, sitakuwa mbunge peke yangu kule. Kule EALA tunao wabunge wetu, waheshimiwa wabunge wa Tanzania ambao wamekuwa wanafanya kazi nzuri tu. Kwa mimi ninadhani nina wajibu wa kwenda kuongeza nguvu, kushirikiana na wenzangu, mbona kuhakikisha kwamba yale ambayo taifa letu inapaswa kuyafikia katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki kweli tunayafikia tena kwa speed. Umeona eh? Lakini pia tukumbuke jumuiya ile, Jumuiya ya Afrika Mashariki pia ina malengo yake. Na ukiyatazama vizuri yale malengo, yale lengo kuu ni kuziinua hizi nchi ambazo zipo kwenye ile jumuiya, ambapo ni pamoja na Tanzania. Kuhakikisha kwamba Malengo ya jumuiya yanakuwa aligned na malengo ya kitaifa ya mataifa yale ambayo yanashiriki katika ile jumuiya. Kwa hiyo mimi nadhani naona nina wajibu ambao ninauona kabisa wa wazi mkubwa kabisa, na deni nililonalo kuhakikisha kwamba Tanzania haibaki nyuma kwenye kunufaika na ile jumuiya ya Afrika Mashariki. Unajua jumuiya ya Afrika Mashariki ni soko kubwa sana. Nilikuwa nasoma takwimu zinaonyesha kabisa kwamba watu tu ni karibu milioni 300 sijui na ngapi. Yaani hao ni walaji sasa. Na sisi tunafahamu kwenye hii jumuiya ya Tanzania kwa neema za Mwenyezi Mungu ina fursa ya kuwa mzalishaji wa chakula hata tu ikalisha jumuiya nzima.
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na hizo fursa ambazo sisi tunazo, tuna uwezo kabisa kama taifa kuihudumia jumuiya, jumuiya yenyewe pia ikafikia malengo yake, lakini pia na taifa na vipaumbele vya kitaifa pia vikaweza kufikiwa, vya kiuchumi, vya kiusalama. Kwa hiyo unaiona hiyo. Kwa mfano kama sasa hivi tumesikia Mheshimiwa Rais ameifungua nchi. Hata Tazara sasa, reli yetu ya Tazara inakuja inaboreshwa, si ndio? Lakini pia tunafahamu serikali yetu imewekeza sana kwenye miundombinu. Kwa hiyo ifike mahali kwamba hii miundombinu ituunge, iwe ni kiunganishi. Na Tanzania kwa geographical location sisi tuna uwezo wa kuwa hub kabisa ya logistics. Maana tuna bandari, tuna hizo reli tayari zipo. Kwa hiyo nadhani tuna wajibu sasa wa kwenda, mimi nadhani mchango wangu haraka utakuwa kwamba tuna wajibu wa kuona kwamba tuna leverage kutokana na nini? Na uwekezaji hata ambao umeshafanyika. Tuweze pia kufika kule kwenye masoko ya jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia Tanzania kwa potential yake iinue Jumuiya ya Afrika Mashariki, iziinue na zile nchi zingine pia kiuchumi, kiusalama, kwa sababu sisi tuna sifa pia ya kwamba ni nchi ambayo ina usalama. Tuna stability, political stability kwetu sisi iko vizuri sana. Kwa hiyo kwa ufupi tu niseme kwamba najiona kweli kabisa nina deni la kuona kwamba ni kwa namna gani taifa letu linanufaika na fursa zilizopo kwenye jumuiya. Kuna fursa nyingi sana kule za kiuchumi, ili tuweze kufanya nini na sisi tuweze kuzifikia, na tuone kwamba tunapata na sisi mabadiliko makubwa kabisa ya kiuchumi, lakini wakati huo huo tumeisapoti jumuiya yetu kufanya nini, kuinuka. Kuna masuala mazima ya malnutrition, kuna masuala mazima ya kwamba masuala mazima ya human capital. Tanzania tuna fursa ya sisi kuwa mfano. Kwa hiyo ninaona kabisa nina deni kwa maana ya kuisupport serikali yangu katika sera mbalimbali ambazo zinatungwa katika mikakati na mipango ya maendeleo. Na advantage nilionayo, naweza nikasema hiyo advantage nilionayo ni kwamba nipo kwenye ile vision 2050 ya kwetu, na tayari jumuiya tayari ina vision yake 2050. Na sisi wakati tunachakata hii ya kwetu ya vision 2050 ya Tanzania, tuliizingatia vision ya jumuiya. Umeona? Kwa hiyo tayari tunasema nini? Kuna ufungamanishi wa vision ile ya 2050 ya EAC na hii ya kwetu.
Integration.
Sasa ni kuhakikisha kwenye utekelezaji. Kwa sababu unaweza ukawa na vision lakini kama hakuna execution, maana vision itatuzalia mipango ya maendeleo. Sasa kama hatuko aligned na nini ambacho kinaendelea kwenye jumuiya, ina maana kwamba tunaweza tukajikuta sisi tunabaki nyuma au tunaenda tofauti na jumuiya inavyokwenda. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi ni kwamba ni kweli najiona kwamba na deni na ile imani ambayo nimepewa na Watanzania wenzangu. Kuna siku nilikuwa nasoma huko kwenye mitandao mpaka machozi yakanitoka, nikasema sikujua watu wananifahamu kwa namna hii.
Namna hiyo.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Nikasikia sasa nina deni kubwa sana moyoni kwamba nina wajibu mkubwa sasa hapa wa kufanya. Lakini kama nilivyosema, nimeaminiwa hata na Chama cha Mapinduzi, chama changu, nimeaminiwa na viongozi wa chama, nimeaminiwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kweli niseme ndani huku ninasikia kabisa kwamba Una deni, yani you have to do something.
Unadaiwa. Yeah.
Ya lazima uende ukafanye kazi kwa weledi, kwa uaminifu na jitihada zote.
Sawa sawa.
Asante.
Nadhani Dokta tunahitaji kuwa na muda naye, akishakuwa rasmi tukutane tena kwa ajili ya kuzungumza ulichokiona na ambacho tulikipanga kinakutana mahala. Sasa hii kama una neno lako la mwisho kwa mtu ambaye anakutazama asubuhi ya leo, unamwambia nini kama ahadi yako kwake?
Japo kwa dakika moja.
Asante. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba nimedhamiria kutumika kwenye nafasi hii kwa uaminifu kabisa, kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote, kwa kushirikiana na wenzangu, kwa kushirikiana na serikali yangu, kwa kushirikiana na chama changu cha Mapinduzi, lakini pia kushirikiana na Watanzania wote, wataalamu mbalimbali. Kwa hiyo nimeishajiweka kwenye hiyo nafasi. Ninaomba Mwenyezi Mungu anisaidie, lakini pia ninaomba Watanzania waendelee kuniombea.
Utaendelea kufundisha?
Nitabidi nichukue kwanza likizo. Nitachukua likizo kutokana na taratibu na sheria za ajira.
Sawa sawa sawa. Na imani wanafunzi wako watakumisi pia wengi tu.
Asante.
Nikushukuru sana, lakini pia nikupongeze sana, na nafikiri pia leo tulikuwa tunaongea sana na mtu mwingine tofauti kabisa, tofauti na watu ambao tumezoea kuongea nao, hasa wa jinsia tofauti, kwamba yani sijui nieleze vipi, lakini leo tumekutana na mtu mwingine tofauti kabisa, tofauti na wale ambao tulikuwa tumezoea kufanya nao mazungumzo. Hongera sana.
Asante.
Na tulikuwa tunazungumza na mbunge mteule wa Bunge la Afrika Mashariki, Dr. Gladness Salema, na kama ambavyo amesikia mchakato ulivyokwenda, nini ambacho anakifikiria kuhusiana na nchi katika uwakilishi wake katika bunge hilo, na mambo mengine tu mengi ambayo ameyazungumza kuhusiana na deni lake, dhamira ya ndani ya kuitumikia nchi. Na Sam amezungumza vizuri, ni kwamba tunahitaji muda zaidi wa kuzungumza naye. Sasa nafikiri atakapoapishwa basi tutatafuta siku nyingine tuweze kustretch zaidi mazungumzo yetu kwa faida yako wewe mtazamaji. Shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia. Baada ya mapumziko mafupi tunakuja na benchi la ufundi, lakini kuna taarifa moja mpya kabisa ambayo ni nzuri sana kwako wewe mwanamichezo na Mtanzania kwa ujumla. Digala tutakuwa naye hapa. Hii ni Clouds 360. Asante.